Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Nimeipokea.
Labda unalizungumziaje tukio hili la leo ukiwa kama mwanachama mkongwe ndani ya Young Africans?
Sasa kabla sijajibu, naomba nifafanue neno moja la Kiswahili. Mnalitumia vibaya neno kama huna uhakika. Neno kama huna uhakika. Sema mimi kama mwandishi wa habari, nani mwandishi? Ndio wewe. Kwa hiyo mimi ni mwanachama wa Yanga. Na kwa jina naitwa Mohamed Msumi. Kubwa sio lila leo. Mimi nategemea mengi makubwa yatakuja kwenye klabu hii. Kama tulipoanza mchakato na La Liga, tukaja tukachakata katiba, tukatengeneza kampuni, na kwa bahati nzuri mimi nilikuwa mjumbe katika kamati zile. Kwa hiyo kubwa niombe wana Yanga tu. Kikubwa utulivu unahitajika. Maendeleo hayaji kwa siku moja. Kama maisha ya mwanadamu, atazaliwa, atatambaa, ataanza kusimama, hatimaye atatembea. Na itafikia mahali sasa ataitwa kijana, ataitwa baba, mwisho ataitwa babu. Sasa klabu hii kama ni kongwe, lazima sasa tufikie, tuoneshe ukongwe wetu uko wapi. Kwanza huu ni mfano na wengine wataiga. Sababu kuna wengine ni watoto wetu. Ndio maana sisi tunatukana tu tunakaa kimya. Sasa hatujui kusema hapana. Lakini nashukuru walopokaji wako wengi, na sisi tulikuwa tushapata mmoja sasa hivi, Chali cha Mpili. Tunaye.
Ambaye ni nani?
Kila siku analopoka. Na upande wa pili mwanetu, mtoto wa jamaa yetu. Kosa mama yake imegharamiwa klabu yetu, ndio maana tunakaa kimya. Lakini waambie tu wapenda michezo wawe makini, sio kila kung'aa kwenye maji wakafikiri dhahabu. Hata vipande vya chupa vinang'aa. Watani zangu wamepotea, wameambiwa bilioni 20 mbuni haipo. Mchakato serikali yetu umetema. Kwa sababu hiyo kumtegemea mtu. Na sisi Yanga pia tulipotea. Na kuna kipindi Yanga ilipotea. Yanga ilipotea kumtegemea mtu, wakaamini kwamba mtu mmoja yeye ataweza kuendesha Yanga. Sio kweli. Binadamu duniani siku zake zinahesabika. Lakini mkija mikataba hauwezi. Leo hii hata akifa Msolwa leo, Yanga ataendelea kupata pesa. Afe Tido Mhando leo, Yanga ataendelea kupata pesa. Sasa tuwe makini hasa katika masuala ya michezo. Sio ukiona ulisikia unakwenda unapayuka tu. Na wengine fursa kubwa hapana mnayo nyinyi vyombo vya habari. Kama unaona kama mtu anakwenda halielewi, muulize bwana, hiyo unachoniambia mimi nikitoa una uhakika nacho? Kwa sababu imekuwa tabu kubwa sasa hivi, kila mtu anakuwa msemaji, kila mtu mlopokaji. Kwa sababu masingi tunakaa kimya, sio hatujui kuongea. Tunajua kuongea, na inapotokea sasa hata hao kama wataharibu, basi msumi hapo ndio wanajitokeza. Hii katika jambo lenye msingi kwa masema pana wana Yanga inatakiwa kuanzia mpenzi, mwanachama, kiongozi, liwe letu moja. Ndio ile kauli mbiu inasema daima mbele nyuma, ili tusonge mbele. Basi kwanza tuoneshe, kwa sababu rasilimali watu tunayo na utajiri wa mtu watu. Leo ukianzisha kiwanda utajiri watu, ukifungua duka utakenunua watu. Sasa mtaji wa Yanga tunao, lakini kikubwa tuwe na subira. Wale waliopata nafasi tuwaachie majukumu yao wafanye, sisi tuwaunge mkono. Mimi nasema tutafika tena.
Ndio Father, kwenye jambo la branding, maanake kwa asilimia kubwa inategemeana na performance, kwa maana ya matokeo mazuri ndani ya uwanja. Unadhani katika kipindi hichi cha usajili unawashauri Yanga wafanye usajili wa aina gani kuhakikisha kwamba wanakuwa bora uwanjani na wanaweza kutoa mtaji?
Labda nirudie swali langu. Ndio maana katika timu kuna benchi la ufundi. Hilo sio swali langu. Swali langu hilo inafaa umuulize kocha. Kwa sababu hata viongozi ni maana majukumu wamempa kocha, yeye atajua mchezaji gani anafaa katika Yanga, yupi afaa.
Wewe si mapendekezo unatoa kama mfuatiliaji?
Hapana. Hiyo sasa una mkeo nyumbani, yeye anaandaa chakula, unakwenda unaongeza chumvi na kwa mboga kibaniani. Kila mtu anaweka pilipili mshaka iliki. Swali lingine.
Watani zako jana wameweza kushinda mbele ya KMC na wana asilimia kubwa ya kuchukua ubingwa. Una nini cha kuzungumza?
Hilo wala sio jambo geni. Kwanza ubingwa kwangu ni jambo dogo. Kikubwa tunafanyia nini ubingwa? Kikubwa tunafanyia, yaani leo itaniuma kama hawa wameweka historia, sio hiyo. Sababu katika kusema ubingwa sisi tunaongoza. Sio ubingwa tunaongoza, hata kuwafunga tunawaongoza.
Kwa hiyo kuchukua ubingwa haikuumi.
Ila ili nisaidie tu, kama ubingwa ndio kigezo, bingwa wa kwanza nchini ni Cosmopolitans 1967. Lakini alishindwa kushiriki, hana uwezo wa kipesa. Sasa tumtegemee mtu, ndio maana kwamba haya katika kufanya haya Ni kutegemea jamii. Kwa hiyo Azamu atapata na sisi tutapata. Yanga atasonga mbele. Hayo mengine yatakuja. Ni kama ubingwa mseto kishakuwa bingwa.
Katika mchezo
African Sports kishakuwa bingwa. Wengine kuna daraja la tatu. Lakini kikubwa tuangalie maendeleo ya klabu yetu. Hii klabu isimame. Isimame kiuchumi. Lakini hata leo ambao bingwa wakati huna kitu ndio yale yale. Unasifia tu mimi nimefunga. Sasa alowafunga Simba wako wapi? Maana kuna vitu vingine vio waza hata nyinyi waandishi mviulize. Wewe unajisifia kwamba hapa mtu hatoki sawa. Kwa figisu vile utaweza. Leo aliowafunga ndio wacheza finali. Sasa nani pale zaidi? Kwa hiyo kwenye mwisho wataandikwa waliochukua kikombe na waliofuata wa pili nani kwa msimu ule. Sasa sisi Yanga hatutaki hayo. Sisi tunaangalia la kwetu, hatuangalii la jamaa zetu.
ndio, na nataka ni kwa umri wako nikitazama ni mtu ambaye katika soka umeishi kwa muda mrefu. Mzee Mpili juzi katamba sana kwamba yeye alisababisha Yanga imeshinda. Nataka nijue kufahamu kutoka kwako, wewe unaamini kama Yanga imeshinda kutokana na Mzee Mpili?
Sio kweli. Sio kweli. Nakwambia kwanza sio kweli. Pili, wewe umeniuliza hilo umri wangu na wanachama wangu, si ndio bwana?
Ndio.
Mimi umri wangu sana miaka 69.
Umekula chumvi.
Ikifika Januari mwakani 15 natia 70. Imechukua kadi ya Yanga 1971. Mpili ana kadi ya posta. Yule alikuwa mfanyakazi wa Bakhresa. Ndio maana alopoka ovyo. Hivi ulimuona mzee gani wa Yanga anasema sema ovyo? Sasa na nyinyi waandishi sasa mnapenda vitu vya vichekesho. Simba wana Haji Manara, Yanga tuna Mpili. Lakini ukitaka afisa habari, ongea na Said Bumbuli. Utapata kitu cha kukamilika. Sasa yule shabiki kama shabiki mwingine, mimi simtilii maanani, sio kweli. Ushirikiano wa Yanga, viongozi wa Yanga, benchi la ufundi ndio lilotufikisha pale. Ili tumefika pale sio tu tukafungwa Simba, zilifungwa timu nyingi, yeye mpira alikuwepo. Sasa mimi sitaki nimuongelee mtu, mimi nataka niongelee Yanga.
Kulikuwa kuna tetesi kwamba kama Yanga itamsafirisha kwenda Kigoma kwa tiketi ya ndege.
Si kweli, si kweli, si kweli. Ustaarabu wa kulala lazima ukae kitako, huwezi kupanda. Sasa wewe unataka kupanda, hicho kitu hakiwezekani.
Shukrani sana.
Kwenda Kigoma ni mapenzi yake, treni zipo, mabasi yapo, lakini sio kweli. Na nyinyi waandishi sasa hivi hamtaki vitu vya msingi, mnapenda vichekesho. Sasa mkitaka vichekesho, fateni Haji Manara, fateni Mpili. Zamani kulikuwa na sema hivyo Charlie Chaplin, ndo wale.
Nani mkubwa pale? Nani mkubwa?
Ndo wale wawili.
Nani anamfunika mwenzake sasa?
Nasema hivi kwa kumfunika hakuna. Wote ni wajinga. Kwa mfano yule mmoja kafikia kusema kwamba katika Yanga wote wana akili, mwenye akili babake Sanda na Kikwete. Wewe inakuja kichwani, sisi wote wana wazimu. Lakini kutokana na uwezo wake wa kufikiri na ujinga waliokuwa nao, ndio yale sasa. Kila siku ikipigwa Simba anatoka na neno jipya. Sasa wanafikia watu kucheza kamari. Mimi sitaki kuliongelea, mimi nataka kuona Yanga sasa inasonga mbele kimafanikio. Kwanza tutaka tusome kiuchumi, alafu tutafuta mpira. Kama uchumi mbovu, hata huo mpira utakuwa haupo. Tutakuwa tunadanganya ndoa, mimi bingwa bingwa. Mechi 2 3 4 kapigwa na kwambia mimi unaona wakili. Sasa tushapita huko. Sisi tushawaburuza wale mpaka washakimbia uwanjani mara tatu. Mpira kwa pana tunaondoka. Dakika, lakini sio rekodi hivyo. Sisi sasa hivi tunahitaji maendeleo. Na maendeleo kwanza klabu hii isimame kiuchumi. Ina maana ikisimama kiuchumi kila unachokitaka kitafuata. Lakini sio hii bla bla.
Nataka unikumbushe hii. Wanasema kwamba Yanga anakuwa na bahati mara nyingi, rais anapokuwa uwanjani wanashinda, lakini wanasema asipokuwa uwanjani katika awamu zote hizo kwamba wao wamepiga 7, wamepiga 5, wamepiga 4, wamepiga 4.
Saba hawajapiga. Saba hawajapiga.
Sasa wewe nikumbushe kwa sababu
Mimi nitakukumbusha basi. Yanga ilifunga goli 6 mwaka 77, sio sawa. Cha msingi sio wana bahati. Neno bahati kila mtu anayo. Tunawafunga kutokana na tunavyojiandaa na timu yetu. Sawa bwana. Sasa hizi haya mawazo ya wao. Lakini kwanza wakubali Yanga kubwa kwenye Simba. Alafu leo nataka kutoa swali, mkamuulize mtu wote wa Simba. Sio watoto wadogo, mtafuteni mwalimu kama motisha. Nani katoa jina la Simba?
Eh?
Nani wewe?
Wasema?
Nani alitoa jina la Simba Sports Club?
Ni nani?
Kama yuko mwanachama wa Simba, mimi nina kadi 7 za Yanga, niko tayari kuzichana hadharani.
Ni nani unasema?
Jina lile limetoka na Abedi Amani Karume. Wale sio wanetu. Rais wa kwanza Zanzibar, Ahmed Abadi Karume, ndio hapa jina lile. Sasa mengine haya wacha wapige kelele tu.
Shukrani sana.